Haraka azimio niliona jipya ni hilo la mwisho. 2019 mlitoa maazimio kama haya haya na mkatangaza kwamba kama hakutakuwa na hizo reform hamtaenda kwenye hizi chaguzi. Mmeenda. Leo tena unatangaza kwamba hamtaenda kwenye hizi chaguzi. Hauoni Watanzania wanaanza kuhisi kwamba ndio kauli zenu na hamtatofautiana na hivyo vyama 14 vilivyosema kwamba vina watapeli? Swala la pili ni kuhusiana na uchaguzi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa mchakato wa uchaguzi ndani ya Chadema pia kulikuwa kuna kauli za sintofahamu kati ya wenyewe kwa wenyewe kwamba hakuna maandalizi ya kutosha ndani ya chama na vitu kama hivyo. Leo hii imetokea hii iliyotokea. Unataka uweze kuwathibitishia Tanzania kwamba mchakato ulikuwa changamoto tangia ndani ya chama. Hivyo sio jambo la ajabu. Umetoa takwimu za kinamba kwamba waziri amedanganya na vitu kama hivyo. Ndicho ambacho mtatembea nacho kwenda mahakamani katika hizo fakti za namba, kama mnavyosema mbunge wenu Sugu alikuwa anasema namba hazidanganyi. Swala la tatu kama sio la pili ni nje kidogo ya hoja hii ya leo uliyozungumza, kwa sababu tumepata fursa ya kukuona, tunapenda tuulize. Katika muktadha wa demokrasia uliozungumza muda wote, kwa sasa kwa sisi tunafuatilia hasa makundi sogozi ambao kuna mchanganyiko wa vyama vya siasa wa Chadema, CCM na waandishi kama sisi, kuna mvutano mkubwa ndani ya chama kwamba makamu wako anatarajia kugombea uwenyekiti lakini pia na urais, lakini sio kwamba ni ameshatangaza, kwa maana kwa mujibu wa katibu alishaandika mpaka barua. Kuna pia wakina Odero Odero, wewe hujatangaza. Hebu wathibitishie Tanzania. Kwa hali ninayoifuatilia mimi, Lissu anapigwa sana mawe kama vile sio mwanachadema, kama vile msaliti. Wewe umekaa kimya. Hili unalibariki au? Lakini je, na wewe utagombea? Kwa sababu miaka 20 umepigania demokrasia na kila siku ndio hivi kama vile unavyozungumza kilio kilio.
Asante.
Mimi naitwa John Marwa, natoka Jambo TV. Nitakuwa na maswali matatu. Swali la kwanza, Mheshimiwa Freeman, umesema kwamba kauli za rais na viongozi wa CCM zimekwenda kinyume na matendo kwenye uchaguzi, kwa sababu waliahidi uchaguzi utakuwa ni wa huru, na hata siku rais anapiga kura alisema maamuzi ya wananchi yaaminiwe. Swali langu mimi kwako, CCM na serikali yake imekuwa ikiwarubuni nyinyi Chadema na vyama vya upinzani kwa mara nyingi kwa kauli hizi. Utakumbuka mwenyewe ulikiri kwenye maliziano kwamba hawa watu waliwa blackmail. Sasa imekuwaje tena kwa mara ya pili? Umesema hapo sheria na taratibu zote zilikuwa za kikandamizaji. Ilikuwaje mkaacha kudili na sheria na kanuni za uchaguzi mkaitikia kauli za viongozi? Swali la pili ambalo sasa swali la pili na tatu nitamuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu. Baada ya haya yote, Mheshimiwa Lissu, ninyi hii miaka yote mitatu mmetumia njia ya consultation na engagement kwa serikali kupushi ajenda zenu na mabadiliko. Lakini mambo yote haya hii njia mlizokuwa mnatumia zimeonyesha kushindwa, kwa maana ya wenzenu katika serikali na katika Chama cha Mapinduzi wameonyesha kutokuheshimu hizi engagement. Sasa je, mnatokaje hapa ili kuhakikisha sasa kwamba madai yenu haya serikali inayasikiliza? Swali la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti amesema hapo kwamba huu uchaguzi hauna utofauti kabisa na uchaguzi wa 2019 kutokana na namna ulivyoendeshwa. Baada ya Samia kuingia madarakani, chama chenu mulionyesha wazi kabisa kwamba tuna new political reform kwenye nchi. Leo mnasema ni yale yale ya awamu iliyopita ambayo mliilebo, hasa wewe Mheshimiwa Tundu Lissu, kwamba ilikuwa ni awamu ya dikteta.
Dictatorship. Je, Chadema kwa sasa mko tayari kuwaambia Watanzania kwamba awamu ya sita nayo ni awamu ya kidikteta based on fact ambazo na nyinyi wenyewe mmezitoa hapa? Asante.
Asante.
Asante, naitwa Elizabeth kutoka Nipashe. Mimi nataka kufahamu, mwenyekiti, umesema kuna makosa mengi na mapungufu mengi kwenye sheria na kanuni zilizotumika kwenye uchaguzi huu, lakini pia umesema kuna mapungufu mengi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka kesho, na umesema kama hakutakuwepo na reform hakuna uchaguzi. Tukiangalia bado ni muda mfupi sana kuelekea mwaka kesho, na umesema mnataka angalau yafanyike maboresho kwenye baadhi ya maeneo ambayo mnaona ni muhimu. Nataka kufahamu baadhi ya maeneo ambayo mnataka hayo ya muhimu ni yapi? La pili, nataka kufahamu umesema kwamba no reforms no election. Unamaanisha Chadema mtasusia au unamaanisha nini? Asante.
Asante, mimi naitwa Raidhani wa Jambo TV. Pamoja na yote ambayo kama chama mmetoa tamko, lakini kumekuwa na hoja kwamba tamko kama hili ambalo mmelitoa hivi sasa halina utofauti na mengine mengi ambayo mmeyatoa kwa tangu kuanzia mwaka 2019 katika chaguzi zilizopita 2020 na michakato yote ambayo katikati hapa ambayo mnahisi kwamba mmekandamizwa kwa namna moja ama nyingine. Na hata kabla ya tamko lenu kumekuwa na hoja ya kwamba pengine ukimya wenu ambao ulikuwa unatokea ni kama mnatafuta namna yoyote ya kuja kutoa tamko ambalo mtawapoza watu ili wakati huo watu wakishasahau maisha mengine yaweze kuendelea. Kuna jambo moja ambalo nataka nifahamu kutoka kwako mwenyekiti. Iko taarifa ya kwamba mfululizo wa matamko haya na wakati mwingine matamko haya yanakosa kutoa matunda yale ambayo pengine mnayalenga ama yale ambayo wananchi wanakusudia. Hamuoni kama ushawishi wenu sasa utakuwa unapungua kwa wananchi kwa sababu utekelezaji wa matamko yenu mengi umekuwa hafifu na wakati mwingine anatengeneza maswali mengi kuhusu ufanisi wa hayo? Hilo swali langu la kwanza. Lakini ajenda ya pili, mmewaambia wananchi kwamba wasishirikiane na viongozi ambao wamechaguliwa, wale ambao umesema wametangazwa. Tunakumbuka ya kwamba kwa mfumo wa nchi yetu viongozi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa wana nafasi kubwa kwa maana ya maisha ya kila siku. Watu wakiwa na kesi wanahitaji barua, wanafunzi wakati mwingine wanahitaji kupata barua wa kwenda kwenye kazi na kazi nyingine ambazo kawaida hawezi kupata support hiyo kutoka serikali kuu. Hamuoni kama tamko lenu hili ama agizo lenu hili huenda utekelezaji wake ukawa mgumu kwa sababu sio wanachama wenu, sio Watanzania kwa ujumla wao, ili maisha yao yaweze kwenda ya kila siku kwa maana ya harakati zao za kawaida, wanawahitaji wao zaidi viongozi kuliko viongozi hao wanaowahitaji hao wananchi? Hilo swali langu la pili ambalo nataka nilifahamu kutoka kwako. Asante.
Nashukuru. Muuliza swali wa mwisho huyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pole na majukumu kwanza. Mimi naitwa Okoka Mnenuka. Kwanza nikuchukue naam, natoka Clouds FM.
Chombo gani? Chombo gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, 2000 na mwaka 2000 nimekushuhudia nikiwa darasa la tatu unafanya kampeni shule ya msingi Njombe Mdete pale, na niliona haso yako nikiwa mdogo kabisa, almost a teenager, ukiwa na speaker moja na mic uko peke yako. Hiyo ni almost miaka 24 iliyopita. Sasa mimi degree yangu ina miaka 10, bado ni mwenyekiti wa Chadema. Umefikiria au umepata mtu sahihi wa kumwachia nafasi yako? Lakini sio swali, nakupa maua yako. Wewe ni game changer. Naomba nimpe maua yake pia mwenyekiti. Mrema utanilinda? Mrema utanilinda?
Tafadhali naomba utulivu. Tunaomba utulivu tafadhali. Endelea.
Mwenyekiti Mbowe, sikupi pressure ya kuachia nafasi yako mwenyekiti. Nataka tu kujua una mtu sahihi ambaye anaweza kuwa mwenyekiti, sababu miaka zaidi ya 28 iliyopita nimekushuhudia nikiwa shule ya msingi wewe kama mwenyekiti. Na la mwisho nakupa maua yako, wewe ni game changer. Umefanya vijana wengi wa kizazi changu kupenda siasa hasa za upinzani. Shukrani.
Asante, naomba hiyo maiki. Tafadhali tunaomba utulivu. Maswali yote yana majibu, kwa hiyo msiogope. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa kadiri ya mlivyojipanga meza kuu, naona meza kuu wanaendelea kujipanga.
Nitajibu swali moja baada ya jingine na mengine watakuja kuongezea viongozi wangu waandamizi kwa kadiri wataona inafaa. Kuna mtu wa kwanza alisema, alirukia kauli ama alicomment kuhusu kauli ya no reform no election, na akasema mwaka 2019 tulizungumza maneno haya haya na leo tumeyazungumza tena, na kwa taarifa zenu tutaendelea kuyazungumza. Kwa wale ambao wanasoma maandiko matakatifu, sikumbuki sana ni kitabu mlango gani, lakini nafikiri ni kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri kwa wale waumini kinasema, na hakuna kitu kipya chini ya jua, kwamba yanayofanyika leo yalifanyika miaka 200 iliyopita, ona leo yalifanyika miaka 1000 iliyopita. Kizazi kutoka, upepo unavuma na kurudi. Politics is a game of dynamics. Unaweza ukazungumza maneno hata mara 1000 kutokana na mazingira yalivyopo. Sasa ndugu zangu, ufikiri kwamba kwa sababu tulizungumza 219 halikutekelezwa, tuache kuzungumza, turudi nyumbani tukalale? Hebu naomba utulivu wana Chadema tafadhali, naomba tuwe na utulivu kidogo. Kazi ya siasa ni kazi ambayo ni endelevu, haiishi wala haianzi. Itakuwepo, tutatoka sisi, watakuja wengine, watazungumza maneno haya haya. Niwakumbushe, tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi, wengine mmekiri hapa mlikuwa wako wadogo, wengine mlikuwa mjazaliwa. Miaka 33 iliyopita ajenda ya katiba mpya imekuwa ni ajenda ya kudumu, na imekuwa ni ajenda ya kudumu kushabihisha jeuri na kiburi cha watawala. Laiti watawala wangekuwa wanasikiliza kilio cha wengine, leo tungekuwa tuzungumzi hoja ya katiba ya nchi. Lakini kwa miaka 33 tunazunguka katiba. Hamjazaliwa tumeizungumza katiba. Mmezaliwa, mmekuwa wazee na wengine mmeoa, tunaendelea kuizungumza katiba. Ina maana kwa sababu tuliizungumza miaka 33 iliyopita, watendaji ama wa serikali hawakutekeleza, sisi tuache kuzungumza, siasa itakuwa ina maana gani? Kwa hiyo waheshimiwa waandishi, mnapokuwa mnahukumu, mhukumu kwa kuangalia uhalisia. Hivi nyewe mnategemea Chadema ikiamua kukaa kimya, nani atasema? Au ninyi mtaona raha kwamba Chadema tutangaze kwamba sasa kila mmoja akamate panga, mkuki na fimbo na sime, tuingie mtaani tuchinjane? Ndio mtaona hii. Msimhukumu anayezungumza, mhukumuni mwenye kiburi cha kukubali matokeo na matakwa ya wananchi.
Kauli za ndani kwamba hakuna maandalizi. Sikilizeni jamani, acheni kudakia vitu vidogo vidogo. Yaani unajua vile vya uchimvi uchimvi. Kwa mtu anajua eti kasema kiongozi fulani hakuna maandalizi ya ndani. Inawezekana kila mmoja ana mtazamo tofauti. Nimesema mara nyingi wala sio mara moja. Hiki ni chama cha siasa. Kina watu wenye mitazamo tofauti. Lakini kuna maeneo tunakubaliana, kuna maeneo tunaweza tukapishana. Huu ndio ubinadamu wenyewe. Tukifanana kwa 100% na kauli zinazofanana 100%, itakuwa ubinadamu wetu haupo. Tutakuwa kama inzi ambao wao hawana akili, akili yao ni kufuatana kwenye kinyesi. Kwa hiyo kwamba hakuna maandalizi ni tafsiri ya mtu. Ni tafsiri. Inawezekana kuna mmoja ama wawili ama kundi lingetamani maandalizi yawe tofauti likawa tofauti, basi ndio hivyo. Angalieni idadi ya wagombea katika nchi, alafu msijisaulishe. Ningetegemea waandishi wa habari mtupongeze kwa kazi tuliyoifanya. Mkumbuke kwamba hii kazi imefanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 8 tu. Mikutano imeruhusiwa mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tumeanza kukisuka chama chetu kuanzia kwenye vitongoji, vijiji na mitaa. Hata tungeweza kusimamisha 5% tu ya nchi nzima, tungestahili tupewe makofi. Angalieni sasa kutoka Chadema mwingine ambao wamesimamisha wangapi? Alafu mtukompee, mnatukompea na nani? Mnatukompea na wale ambao ndio wezi wakubwa wa kura, ambao wana serikali yote, wana pesa zote, wana mifumo yote, wanasimamia uchaguzi, wanaiba kura. Hata hao wenyewe tunaoshindana nao wanaiba kura kwa sababu hawajiamini. Ninyi mnaongea maswali gani sasa? Ingekuwa CCM wanajiamini wasingeiba kura. Ingekuwa CCM wanajiamini wasingengoa wagombea wetu. Na wahakikishia jiji la Dar es Salaam hili tulikuwa tukamate 75% ya mitaa ya Dar es Salaam. Wenye Dar es Salaam yao ni hawa wanaoshangilia hapa. Wameunguliwa wote. Alafu mnatuambia tukujiandaa. Mlitaka tujiandaeje? Kwa hiyo tuseme tusiletane maneno ya kuchonganishana. Inawezekana kuna mahali kweli tuko dhaifu na ni kawaida ya vyama vya siasa.